Ukombozi. Nakumbuka mara ya kwanza lami inatoka pale Pangale kwenda Sikonge, ndugu zangu Wasukuma walianika mpunga kwenye barabara, walihisi ni jiwe. Kwa hata sehemu ya lami imekuwa ni anasa, sehemu ya hospitali nzuri ni anasa, sehemu ya huduma nzuri ni anasa, lakini ukienda wanakoishi binadamu vyote hivyo ni vya kawaida kabisa, vya kawaida kabisa. Tabu iko kwetu sisi watu huku kwenye watu. Ukichukua pato ukadhibiti vizuri wizi wa madini, ukadhibiti vizuri wizi wa mali ya umma, wale wanaoitwa mafisadi wakapungua, watu wakapata hofu ya Mungu wakaacha kuiba, huduma hizi zote zitakuwa bure. 10% tukidhibiti, huduma zitakuwa bure. Sawa Ukombozi. Ni lazima tuhakikishe kwamba kila rasilimali ambayo Mungu ameiweka kwenye tumbo la ardhi hii iwe faida kwa Watanzania wote. Daktari anapokwenda kusoma, daktari anapata mkopo. Ule mkopo unatokana na fedha zetu walalahoi, ndio zinamsomesha. Akishasoma yule daktari akipata kazi kwenye chumba, unaambiwa kwenda kumuona daktari 20,000. Walivyokuwa hawana aibu, na kipofu naye anaambiwa kamuone daktari pale 20. Akipofu anaweza kuona? Maana wamesema kumuona daktari 20, kipofu naye akamuona daktari, atamuona? Sisi kwetu daktari atakuwa na, sio anaonwa, ni wajibu wake yeye kumfuata mgonjwa na kumhudumia kwa sababu amesoma kwa fedha zetu. Sasa hawa ni wakuboreshea mishahara ili watoshewe na mishahara yao, wasikuchukulie shilingi 5,000. Kuchukua ile mnasema nyinyi rushwa, rushwa nyinyi hamuijui. Rushwa wanakula watu kule mabilioni ya pesa. Mzee wangu Magufuli aliita kiwi. Sasa hata kiwi mnalalamika. Sina maana wachukue kiwi, lakini kinachofanya wachukue ni kwa sababu mishahara yao ni midogo. Mimi nimekulia na ni polisi, ninajua mishahara yao. Kwa hiyo inamlazimisha na yeye ni binadamu. Halafu huyo mtumishi wa umma, askari ya maskini ya Mungu, anafanya kazi kwa uaminifu mkubwa mpaka anastaafu, hajakutwa na kosa la utovu wa nidhamu. Anastaafu, anapigwa na kikokotoo. Wanachukua hela zake, wanampa fedha kidogo. Kikokotoo hakipo kumsaidia mstaafu. Kikokotoo kipo kumsaidia mstaafu afe haraka kwa mawazo. Nyie hamna wastaafu hapa. Mtu anastaafu anaambiwa hesabu yako ni milioni 50, lakini kwa sababu tunakuona kichwa chako ni kibovu huwezi kutunza, tunakupa 15. Ala, mpaka nimefanya kazi nifikia umri wa kustaafu niwe sina akili ya kutunza hela yangu mwenyewe, mpaka unitunzie wewe? Si ni wizi wa makusudi huu? Ni wizi. Wanakupa 15, unaenda kununua kiwanja, maana hutatakiwa kukaa mjini. Yaani utaratibu wao usikae mjini. Kwa hiyo utakufa mzazi, watoto watafuatilia na wao watazeeka, watakufa, mirathi haijatoka, watoto wao nao watafuatilia na wao wataambiwa hii ya babu yenu inawahusu nini? Anayepaswa kudai hapa baba yenu. Baba si alikuja mpaka amekufa hamjampa? Dhulumati tu wakataeni. Lakini nyinyi ndugu zangu hamjui kwa nini wanayafanya haya. Haya wanayafanya kwa sababu wanawakasirisha makusudi, mchukie, muwasaidie kuondoka.